Hii ni Shtuka. Sasa tuko kwenye ule muda mzuri amazing kabisa wa majadiliano ya pamoja kupitia Tujengane.
Mm.
Ndoa za mitara, sheria inasemaje na mambo mengine mengi ambayo tumeulizana hapa. Basi ni wakati mzuri wa kuweza kufahamu hayo yote, na leo tuko hapa na msaidizi wa kisheria ambaye atatuongoza vizuri kabisa katika huu mjadala wa pamoja. Tuko na Bwana Gideon Kato, karibu sana.
Asante sana.
Tunazungumzia ndoa za mitara tukiangalia na sheria, lakini kwanza kuna mwingine anaweza akawa anajiuliza ndoa za mitara ni nini?
Ndio. Mm.
Hiki Kiswahili mitara kidogo kama kina mchanganya.
Mm.
Ndio.
Nini maana halisi ya ndoa za mitara?
Ndoa za mitara kwa tafsiri tu nyepesi ni ndoa ambayo inahusisha mwanaume wake mume mmoja alafu wake wengi. Ndio tunasema ni ndoa za mitara. Kwa tafsiri tu ya haraka haraka iwe tu hivyo.
Mm.
Wake wengi, anaweza kuwa na wake wawili, watatu na zaidi, zaidi ya mke mmoja.
Wake wawili ni kuanzia tu zaidi ya mke mmoja. Ndio. Tunasema ni ndoa za mitara.
Kwa ikiwa 8, 9, 10 ndoa za mitara.
Ni
Hivi ni iwe rasmi kuolewa au ndo yule kazana yule kazana yule au ndo umewaleta kama wake wako kabisa?
Wote anafunga nao ndoa.
Wote wamefunga nao ndoa. Ndoa hizi pia zimekubalika. Tutakuja kuangalia sheria yetu imezitambua na imezikubali kwa sababu sheria ya ndoa ni sheria ambayo ni tofauti na sheria zingine.
Mm.
Zilikusanywa tamaduni za makabila mengi sana mpaka kuja kuona tumepata sheria hii ya ndoa. Kwa hiyo kuna makabila ambayo yamekubali. Kuna ndoa za kitamaduni, customary marriage, zinaruhusu mtu kuwa na wake zaidi, mke zaidi ya mmoja. Lakini pia kuna masuala ya kidini, haya, dini ya wenzetu Waislamu nao pia wanaruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo sheria ya ndoa isingeweza kuweka pembeni masuala ya kiimani, na katiba imeilinda haki ya kuabudu na masuala ya imani pia. Kwa hiyo zinatambulika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sio kwamba amezaa nao akawaacha, hapana, tunasema tu wale ambao wanatambulika kwamba ni wake zake.
Mm.
Yamefunga nao ndoa, ndoa zinatambulika. Hii ya kuzaa na huyu akamwacha, hiyo nasema ni marriage concubine, ni masuala tu ya concubinage hayo, ya sio ndoa hiyo.
Mengine huko. Na hapa tunamzungumzia mwanaume kuwa na mke na kuwa na mke zaidi ya mmoja, na sio mwanamke kuolewa zaidi ya mara mbili au mara ngapi.
Tunazungumzia ya mmoja ndio. Hapana. Hiyo imekatazwa unless mume wake amefariki. Yule yupo.
Hajafariki, lakini unakuta mwanamke labda kama ni Zania, ana mume Zanzibar, ana mume huku bara, ana mume labda Burundi, wote kafunga nao ndoa.
Hapana. Hilo ni kosa la jinai pia.
La jinai tena.
Ni kosa kwa sababu mwanamke haruhusiwi kuweza kufunga ndoa na mwanamume zaidi ya mmoja. Na kwa baadhi ya mataifa imekuwa hivyo, amekuwa ni makosa ya jinai, sheria zimezuiwa.
Mm.
Lakini unakuta kwa mataifa mengine inakuwa ni makosa madai, inategemea ni taifa gani tupo au ni mamlaka gani ya kisheria tupo. Lakini kwa Tanzania limekuwa ni kosa kwa mwanamke yoyote kufunga ndoa na mwanaume zaidi ya mmoja, ni kosa kubwa na hairuhusiwi. Na kitaalamu tunasema ni polyandry, haturuhusiwi. Ila kwa hii nyingine nasema ni polygamy ambayo inaruhusiwa.
Mm. Hiyo polyandry kwa mataifa mengine wanafanya, sio?
Kwa mataifa mengine wanaruhusu polyandry, na yale ni mataifa ambayo yanataka kupunguza pengine kiwango cha kuongezeka kwa watoto, maana kuzaa watu wanakuwa wengi, ongezeko la watu linakuwa ni kubwa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mataifa mengine yameamua kuruhusu polyandry, lakini mataifa mengi sana bado yamezuia polyandry, mwanamke kuwa na mume zaidi ya mmoja bado limeendelea kuwa kosa kubwa kwa mataifa mengi. Ndio.
Mm.
Na shida ni nini? Ni kwamba ni utamaduni tu au kuna sababu nyingine ambayo inapelekea kwamba yeye mwanamke haruhusiwi kuwa na mume zaidi ya mmoja, lakini mwanaume anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja?
Mm. Kwa nini iwe kosa la jinai?
Umeanza vizuri. Mengine ni masuala ya kitamaduni, na sio tu kitamaduni, nimesema sheria ya ndoa imechukua pia muunganiko wa masuala ya imani za watu. Hatujawahi kushuhudia kwenye maandiko matakatifu ya aina yoyote ambayo yamemtaja ama yameshuhudia uwepo wa mwanamke mwenye mume zaidi ya mmoja. Lakini pia hatujawahi kuona utamaduni wa kabila lolote ambao limeruhusu mwanamke kuwa na mume zaidi ya moja. Lakini pia kuna mengine ni matatizo ya kawaida ambayo si ya kitamaduni. Mfano, una wanaume zaidi ya wawili umefunga nao ndoa, alafu umepata ujauzito, tunaanza kujiuliza mtoto ni wa nani? Inakuja sasa swala lingine, mtoto ni wa nani?
Mm.
Ni wa Juma, wa Alfred, wa Jonathan, ni wa nani? Kwa sababu inawezekana ikaleta mgogoro pia, kwa sababu wewe ni, lakini kwa mwanaume yeye Mwenyewe haina shida kwa sababu yeye anafahamu mke wangu ni fulani, hata kama anao watatu, yeye anajua mimi huyu mtoto ni wa kwangu, huyu mtoto ni wa kwangu. Lakini yeye mwanamke itatuia ngumu kuweza kufahamu mtoto ni wa nani hasa. Lakini pia kwa masuala mazima ya maintenance, sheria ya ndoa imempa wajibu mwanaume kuweza kumtunza mke wake, ni takwa la kisheria. Sasa wewe utaweza kuclaim matunzo kwa nani na kwa yupi? Kwa hiyo bado sheria ya Tanzania haijatambua ndoa hiyo, na ndio maana imezungumza sheria ya Tanzania imetoa maana ya ndoa. Kifungu cha 9 kimesema ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanaume na mwanamke au mwanaume na wanawake ambao wanalenga kuishi kwa maisha yao yote. Haijasema mwanamke na wanaume, hatujatambua hicho kitu bado. Sheria ya Tanzania haijatambua polyandry kwa mujibu wa sheria zetu.
Kwa hiyo kwa maana nyingine kosa ujinai unakuja kutokana na kukiukwa kwa hizo tamaduni na imani, si ndio maana yake?
Kukiukwa. Na maana umekiuka sheria sasa. Zile tamaduni zimeshavishwa koti la sheria, maana umekiuka sheria wewe.
Okay. Sasa mwanamke ili aolewe, labda alikuwa na ndoa ya kwanza, hajapata talaka, anataka kuolewa tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bahati nzuri labda tuseme labda akafanya juu chini akaolewa, lakini huku talaka hajapata, ukinasema ni bado mke wa fulani, lakini imepita miaka kadhaa hajapata talaka, huku anataka tena kuolewa, amove on na maisha.
Ndio. Ndio.
Sasa akaolewa, talaka hajatolewa, hapo si bado anaonekana kama mbona kama anaume wawili huyu.
Yule kwa mjibu wa sheria bado ndoa ile ya kwanza haijafa. Na wengi hapa huwa wanakosea. Unakuta mwanamke alikosana na mume wake wa zamani wakatengana, hata kama ametengana miaka 30. Lakini kama mjaenda kuomba talaka haruhusiwi kuweza kuomba kuolewa na mtu mwingine, kwa sababu namna pekee ya kuweza kumaliza ndoa, duration of marriage, ni pale ambapo mahakama itaweza kutoa talaka ikatamatisha ile, ikawavua wanandoa, utaruhusiwa kuolewa tena. Lakini mbali na hapo hairuhusiwi na ni kosa. Kwa maana yake ni kwamba hatua zinaweza zikachukuliwa kwa yule mwanaume ambaye anataka, pengine hata ikawa ni sehemu tu ya kukomoana, yeye mwenyewe si mlikwisha achana, lakini hamjaomba talaka, mpo tu, kila unataka kufunga ndoa inawekwa objection, inaweka pingamizi, huyu mtu haruhusiwi kuolewa tena kwa sababu kuna ndoa ipo kule nyuma. Maana yake ukilazimisha tena kuoa tena bila kuzingatia utaratibu ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria, utakuwa unakiuka sheria zetu za nchi, maana utakuwa umeolewa na mwanaume zaidi ya mmoja kinyume na utaratibu.
Lakini mwanaume hapo anaweza akaoa kabla hajatoa talaka.
Hapana, na mwanaume inategemea kama ametoa tamko declaration kwamba ndoa yake itakuwa ni monogamous marriage, maana ni ndoa ya mke mmoja, na sheria imetambua ndoa zote za Kristo ni ndoa ya mke mmoja. Sasa aweza akaongeza mwanamke mwingine ili hali ile ndoa haijavunjwa wala hajaomba talaka au pengine mke wake hajafariki, inakuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria, na mke wake ana haki ya kulodge objection, kuweka pingamizi kwa msajili kuzuia ya ndoa isifungwe.
Nizania na shida moja kubwa sana kwenye swala la talaka. Wanaathirika wakubwa sana hapa ni wanawake. Wanakuwa yaani kuna shida mahali kupata zile talaka kwa wepesi. Mwanamke anataka talaka aende na maisha yake, mwanaume hataki kutoa talaka. Na kuna wakati mwingine mwanaume tayari ameshavuta jiko lingine, huku hawezi kuolewa kwa sababu hajapewa talaka. Nini changamoto ya hawa wanawake ambao wanataka kuolewa lakini bado talaka haijapatikana? Yaani kuna shida gani hapo katikati hapo? Maana kwa wanawake inakuwa ni ngumu sana kupatiwa talaka na kuondoka kuliko mwanaume, kwa sababu mwanaume ndo anaweza akatoa talaka akamove on. Kuna shida gani hapa?
Changamoto kubwa ambayo sisi tumeiona ni watu hawajui taratibu za kuomba talaka. Labda tuliweke wazi, mwanaume hatoi talaka. Mahakama, mwanaume hatoi talaka, mahakama ndio inayotoa talaka.
Mwanaume hatoi talaka. Wanawake, mwanaume hatoi talaka. Tuendelee.
Tunasema nipe talaka yangu.
Yaani hiyo ndio shida. Nipe talaka yangu, hajanipa talaka yangu.
Nipe talaka yangu mimi niondoke.
Kumbe mwanaume hatoi talaka.
Mwanaume hatoi talaka kwa mujibu wa sheria ya ndoa. Inayoenda kutamatisha ndoa ni mahakama. Mahakama ndio inatoa amri ya kutalakiana kwa wanandoa. Imeisha. Kwa utaratibu wa Kiislamu kuna zile talaka tatu tunasema. Lakini sio kwamba ile itakuwa ni final and conclusive kwamba sasa naweza nikaondoka. Maana zikishafika hizo tatu inakuwa ni ground chini ya sheria, ni kigezo cha mtu kwenda kuomba talaka ya mahakamani kuwavua wanandoa wale watu. Kwa anayetoa talaka kwa mujibu wa sheria sio mwanaume, hapana. Na mtu yote anaweza akaomba talaka. Yaani sio mwanamke eti usubiri mwanaume akupe talaka kama mlikwisha achana. Cha msingi ni kwamba kabla hujaenda kuomba talaka kwa mujibu wa sheria ya ndoa, lazima muende kwenye bodi ya usuluhishi ya masuala ya ndoa, Marriage Conciliation Board, ambayo itatoa cheti, certificate, kwamba sisi tumeshindwa kusuluhisha mgogoro huu wa ndoa, hao watu waonekana hawana tena mpango wa kurudiana. Baada ya hapo, haraka tu iwezekanavyo utaenda kuomba talaka, lakini usi kuomba talaka kama ndoa yenu haijafikisha miaka 2 na kuendelea, isipokuwa tu kama kuna ugumu ndani ya ile ndoa ndio unaweza ukaomba talaka, lakini bali na hapo hairuhusiwi kuweza kuomba talaka kama ndoa haijafikisha miaka 2 na kuendelea.
Mwanaume anaweza kuomba talaka?
Hapana, kwa kama hiyo miaka haijafika. Lakini mwanaume pia anaweza, kama imeshafika na vigezo na anastahili kupata, mwanaume anaweza akaomba talaka kama mtu mwingine.
Imefika.
Pengine amekorofishana na mke wake, au unakuta kuna vigezo vya mtu kuomba talaka vimetajwa chini ya sheria. Moja kati ya vile vigezo ni adultery, uzinzi. Amemfumania mume wake mara kadhaa. Fumanizi la kwanza ali amount kuomba talaka. Kwamba umemfumania mke wako mara moja basi naenda kuomba talaka. Hiyo hapana, hai amount mtu kuweza kuomba talaka. Ila tu ni kwamba imetokea tu vitendo hivyo vimejirudia mara kwa mara, ni mke wako kila siku anafanya na wewe unashuhudia, unaweza kwenda kuomba talaka kwa mujibu wa sheria.
Vipigo, ukatili.
Na masuala ya ukatili pia yapo, cruelty, hayo masuala yapo. Mfano mwanamke kila siku anakutishia kuchoma nyumba, shamwaga petroli kabisa juu ya paa, anataka atie moto, wewe unanusurika, unakimbia. Imekuwa ni matukio ya mfululizo. Sheria imeruhusu kwenda kuomba talaka kwa kigezo cha cruelty, masuala ya ukatili inaruhusiwa kwenda kuomba talaka. Kwa mwanaume naye anaruhusiwa kwenda kuomba talaka.
Kuna wale ambao wanachokana zania wale. Mimi bado nimekuchoka, mimi mwenyewe nimekuchoka pia.
Ndio, tumeshachokana.
Tuachane. Tumeshachokana sasa. Vipi talaka inaruhusiwa hapa?
Sasa kigezo cha kwamba ninyi mmechokana talaka itolewe, hapana. Yaani ninyi kuchokana haijaweka kwenye ground kwamba sisi tumechokana. Sheria imetaja vigezo vya msingi kabisa vya mtu kwenda kuomba talaka. Ndio hivi tunavyojadili, lakini kuchokana hamna. Kama amechokana, kigezo cha kwanza inabidi pengine kama amechokana kabisa mnaweza mkapeana separation, mkatengana. Kuna talaka na kuna kutengana. Sasa kuna separation ambayo mnatengana kwa makubaliano, maana mmekubaliana, au kuna kutenganishwa kimahakama.
Tunapeana muda.
Mnapeana muda, na kwenye kipindi cha kupeana muda hairuhusiwi kuoa tena. Maana yake mmetengana tu, hata kama ni hasa kwa mjibu wa sheria za sheria ya ndoa, mkishatengana ikapita miaka 3 unaruhusiwa kwenda kuomba talaka. Kwa kama amechokana, tengana, ipite miaka 3 njoo uombe talaka.
Uombe talaka.
Basi.
Sawa, hebu utusaidie hapa kuifahamu vizuri sheria na ndoa za mitara hapa.
Ndio. Ndio.
Mitara.
Sheria yenyewe inatamkaje katika hizi ndoa? Inazitambuaje? Ni ndoa ambazo zinatakiwa zifungwaje?
Ndio.
Na kuna masharti gani ambayo lazima labda huyu ambaye sasa ameamua kujiingiza kwenye hizi ndoa anatakiwa kuyafuata?
Asante. Na kwa mujibu wa sheria tumesema sheria inazitambua kwenye kifungu cha 9 imetambua hizi ndoa, monogamous marriage and polygamous marriage, maana ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Lakini utaratibu wa kufungwa kwa ndoa zote unafanana. Maana yake ni kwamba kabla hujafunga ndoa lazima utaweka ile notice of intention to marry, unatoa taarifa kwamba nataka kuoa, mtafunga ndoa. Ndio maana unaona kanisani tunasoma within 21 days, siku 21 inatoa tangazo ndoa bi fulani na bi fulani. Hiyo ni sheria imetaka. Ili kama kuna mtu ana pingamizi aweke ndoa isifungwe. Pengine kuna mtu ulishamfanyia, ulishakubaliana naye kwamba itafanyika hivi hivi na hivi, au kuna pengine mdada wa watu naye alitakiwa aweze kupata hiyo haki ya kufunga na wewe ndoa, au ulimfanyia vitendo ambavyo havistahili, anaweza akaweka pingamizi kwamba ndoa ya bwana fulani na fulani isifungwe kwa sababu mimi ni mwanamke halali wa fulani. Na mahakama kweli ikaangalia lile pingamizi ikaruhusu ndoa ile isifungwe. Kwa hiyo ndio maana siku 21 huwa zinatolewa ili watu waweze kupata nafasi ya kuweka pingamizi. Na baada ya hapo taratibu zote za ndoa nimesema zinafuatwa. Mashahidi wanatakiwa wawepo, angalau wawili wawepo. Kwa swala la ndoa za mitala ni kwamba unapokuwa unafunga ndoa kuna polygamous marriage and potentially polygamous marriage. Kuna ile ndoa ambayo yenyewe kwa asili yake tu lazima itaruhusu wake wengi, tunasema ni potentially polygamous marriage. Mfano ndoa za Kiislamu, yeye anavooa tu mke wa kwanza, hata asiposema kwamba bwana itakuwa hivi hivi na hivi, tunafahamu dini inamruhusu kwamba lazima tu ataweza kuongeza mke mwingine. Ila kuna ile actual polygamous marriage ambayo wewe sasa tayari unao wake, una mke zaidi ya mmoja, hata kama sio wewe sio muumini wa dini ya Kiislamu, pengine ni Mkristo lakini ameamua kuishi katika ndoa ya mke zaidi ya moja, ila ameamua kutelekeza imani ya Kristo, ameamua kuishi pengine kimila, ameamua kuwa na mke wa kwanza akajisikia kuongeza mke mwingine wa pili. Sasa ili uweze kufuata taratibu za ndoa lazima utoe taarifa kwamba nataka kuoa mke wa pili, na mke wako au anafahamu kwamba nitaoa mke wa pili au wa tatu. Sasa sheria imempa haki, kifungu cha 20 cha sheria ya ndoa kimempa haki mwanamke kwenda kuweka pingamizi Kumzuia mume wake asiwe tena mke wa pili au wa tatu. Na sababu ambazo zimewekwa kwenye kifungu cha 20 ni kwamba iwapo kuna ugumu wa maisha, mwanamke anaona akiongezeka mke mwingine tutapata hali ngumu ya maisha, na mke wangu, mume wangu niliye naye tutakuwa na ugumu wa maisha, anaweza akaenda akaweka pingamizi kuzuia ndoa ya mke mwingine wa pili isifungwe. Na sababu ya pili ni magonjwa ya kuambukizwa, communicable disease. Unaona kabisa kuna hatari ya kuambukizana magonjwa ambayo yanaambukizwa, communicable disease, kutoka kwa mke anayekuja kuingizwa kwa mume wangu na kwangu. Kwa hiyo mwanamke sasa unaweza ukaenda ukazuia ile ndoa kwa kuweka pingamizi kwa msajili wa ndoa, ambayo hiyo pingamizi itapelekwa kwenye bodi ya usuluhishi wa ndoa waweze kuangalia kama waruhusu iendelee au isiendelee. Ni sheria imeweza kuweka vile, na iwapo utaruhusiwa kwamba umekuwa na mke zaidi ya moja, kifungu cha 57 cha sheria ya ndoa kimeweka usawa wa wake wote. Umeshaoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wale wanawake wote wana haki sawa. Haijalishi kwamba mimi ninampenda sana Mwajuma kuliko Asha au ninampenda sana fulani kwa sababu ndo ingizo jipya kuliko yule mwingine wa kwanza. Sheria bado imezuia vile vitu, inabidi watu wote wapewe sawa.
Sio kwamba mke mkubwa ndo nani pale nyumbani.
Hiyo ishu ya mke mkubwa au mke mdogo, sheria haijatambua kwamba mke mkubwa ndiye apewe upendeleo kuliko hawa wanawake wengine walioolewa. So long as wote wamefunga ndoa, wote ndoa zao zinatambulika, imeweka equality of life kwamba watu wanawake wote waweze kuwa na haki sawa kwa mume wao ambaye wanaye.
Zania, kuna kitu mwanzoni ulikizungumza hapa mimi na wewe kwenye mabishano yetu kwamba kuna watu, nikasema kuna watu mimi nawakubali sana, wale ambao wakitaka kuoa wanatoa taarifa, kuna makubaliano, ukasema mimi aniambie na mimi labda sitaki.
Sasa
Na kuna kitu
Ikitokea mimi sijaridhia, mimi mwanamke amekuja ndio kuomba hiyo ridhaa, aweze kuoa mke wa pili, sijaridhia, na inaruhusiwa?
Ndio. Ndio. Sasa kama wewe haujaridhia na sababu zako za kukataa zinaangukia kwenye maelezo niliyoyatoa hapa awali, ugumu wa maisha au magonjwa ya kuambukizwa, na una sababu na una uhakika kwamba inaweza ikatokea hiyo hali, unaenda kuweka zuio, unaweka objection, pingamizi la hii ndoa isifungwe.
Kama sababu hazipo, yani yeye tu hataki, yani nataka haya wa kwangu tu.
Kama sababu hazipo na mwanaume yule ametangaza ndoa kwamba ni polygamous marriage, hauna sababu ya kumzuia, kwa sababu hata wakati unafungwa kuwa kuna vyeti vya ndoa. Kwenye cheti cha ndoa inaandikwa kabisa ni ndoa ya mke mmoja tu, inaeleweka.
Aha.
Au kama kwenye cheti inasema ni ndoa ya wake wengi. Kwa hiyo kama we ni mmoja, ujue kwamba kuna siku mwenzako atakuja.
Kuna wenzio hao hawasomagi vile vyeti hawa.
Sijafahamu kama hawasomi, lakini pia sheria imeruhusu conversion, kubadilisha ile ndoa.
Okay.
Imeruhusu. Mfano ni ndoa ya wake wengi, umesema vile kwenye cheti chako cha ndoa, lakini mnakubaliana wewe na mke wako kwamba bwana, iwe ndoa ya mke mmoja, mnaenda kufanya conversion.
Inatosha.
Na ili muweze kubadilisha ile cheti cha ndoa, lazima iwe mbele ya jaji, iwe mbele ya hakimu. Ndio kama ni kwenye mahakama za wilaya, kuwe ni mbele ya hakimu ambaye anasimamia ile mahakama ambayo umeenda, na kama ni mahakama kuu mbele ya jaji mwende kubadilisha ile declaration kwamba sasa itakuwa ni ndoa ya mke mmoja.
Sasa kama mlifunga mke mmoja, sasa mnataka sasa nikabadilishe hiyo ya wake wengi, lakini kumbuka wewe ushaambiwa bwana, mimi ni peke yangu, mimi na wewe ni mke mmoja, mume mmoja na cheti hiki hapo. Nataka sasa kubadilisha.
Ndio, kama ilikuwa ni ndoa ya Kristo ambayo imefungwa kwa misingi ya Kikristo na wanawake, mwanamke na mwanaume wote bado wanaendelea kuprofess kwa kuendelea kuamini Ukristo, haitoruhusiwa kufunga ndoa tena na mtu mwingine. Na hata kama atafunga ndoa na mtu mwingine, atataka kuongeza mtu mwingine, wewe hata kama taarifa pingamizi au kuliweka, ukaja kuliweka baadaye, baada ya kuona ndoa kumbe imeshafungwa, wewe mwenyewe mwanamke wa kwanza kuweka pingamizi, ile ndoa ya pili ni batili, kwa sababu atakuwa amefunga ndoa na wakati kuna ndoa nyingine ambayo ilikuwa mwanzo, ambapo tumesema kwamba ni kosa kufunga ndoa na wakati kuna ndoa nyingine inaendelea. Sasa ile ndoa ya pili haitoathiri ndoa ya kwanza. Kwa yule mwanamke wa pili, yeye ndoa yake itakuwa ni batili, maana yake itabidi aondoke, atavuliwa ile wanandoa na mume wa mtu, then ndoa ile ya kwanza itaendelea kuishi vile vile.
Okay. Kwa hiyo kwa maneno mengine sheria inatambua tu mke mmoja, mwanaume mmoja ni Wakristo peke yake.
Kwa upande wa Kristo sasa, na Waislamu wanaweza wakaamua akaweka hiyo tamko kwamba mimi ndoa yangu ni ya mke mmoja.
Sasa ndio nazungumzia hapa sasa kwamba Waislamu wanajua kabisa wanaoa mke zaidi ya mmoja, si ndio? Lakini kwenye mara kwanza kwenye cheti pale labda akasema bwana, mimi nataka tu mke mmoja na mume mmoja.
Ndio.
Akataka kubadilisha. Mimi Muislamu nataka kubadilisha sasa ile cheti cha ndoa kwamba ionekane ni cha wake Wengi kwamba nataka kuongeza mke mwingine.
Ndio. Wako wengi.
Hiyo inawezekana?
Mwanamke na mwanaume wote wataenda kubadili hilo tamko, kwa sababu wakati inafanyika walikuwa ni wengi.
Huyu hataki.
Sasa kama huyu hataki na wote walikubaliana vile, inakuwa huyu kama ana sababu za msingi ambazo tumezitaja kwa mujibu wa
Sababu ya msingi ni cheti cha kwanza bana, alisema ni mke mmoja nimemwenye hapa imeandikwa. Lakini sasa nataka kubadilisha kwa sababu gani? Na mimi ni kwamba nimwambia sitaki mke mwenza, na cheti kimeandikwa kabisa hapa, ndoa ya kwanza ile ni mke mmoja na mwanaume mmoja. Sasa unataka kubadilisha sasa hivi, itawezekana?
Ndio. Na uzuri kama consent bado haijawepo, ni lazima mwanaume apambane kutafuta ridhaa ya mwanamke.
Hapo sasa hiyo ndio nilikuwa naitaka hiyo.
Lazima upambane kupata ridhaa ya mwanamke kwa sababu
Sawa, sasa mimi napata ukakasi.
Tena.
Yaani mwanaume ndiyo tayari ana mke wa kwanza, kaomba ridhaa, kaoa wa pili, anataka kuoa wa tatu. Ile ridhaa anakuja tena kuiomba kwa hao wote wawili.
Wote wawili anawapa taarifa. Atawapa taarifa.
Ni taarifa au?
Anawapa taarifa, anaomba.
Yeye anawapa taarifa, bwana, mimi ninataka kuoa mke fulani, mnasemaje hapa?
Aha.
Unaona? Kwa sasa wao wale wanawake akisema hapana hapana, yeye amewapa taarifa. Alafu ameshatoa, anataka kuenda kupeleka ile notice of intention to marry ya siku 21 iweze mchakato wa ndoa uweze kuendelea, na yeye ametangaza kwamba ndoa yake ni polygamous marriage, ni ndoa ya mke zaidi ya mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo ninyi hata kama mmemkatalia yeye akaamua kuendelea, kama mna zile sababu ambazo nimesema hapa mwanzoni, magonjwa au ugumu wa maisha, wekeni pingamizi. Kama hazipo, hamtokuwa na haki ya kuweka pingamizi hata kama amesema hapana. Yeye amewaambia kwamba anataka afanye vile, na ndoa yake alishaitangaza kwamba ni ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Kwa maana yake lazima hatua ziweze kuangaliwa. Sasa mara nyingi hizi sababu zinakuwa zinafiti kweli kweli, na ndio maana hata dini yenyewe imeruhusu wake zaidi ya mmoja, lakini kwa kigezo kwamba wote wahudumiwe sawa. Kama ni masuala ya kiuchumi wote wawe sawa, sio unakuja unaongeza mke alafu wote waweza kumhudumia.
Okay.
Kuna hizi sababu zinawafavor sana wanawake, yaani ni ngumu sana kuchomoka kwenye zile sababu mbili, kama sio magonjwa, ugumu wa maisha.
Au una okay.
Yeye anajua ataprove vipi, kwa sababu yeye kwenda kuweka pingamizi ni kawaida.
Okay. Mwingine anapendaga mke mdogo kweli yani. Anaonekana ndio mwenyewe nyumbani.
Haya, hivi karibuni kama ulitembelea katika ukurasa wa Instagram wa Dodoma FM Radio, unaweza ukawa ulikutana na taarifa ambayo inasema kwamba aolewa ndoa tatu na anazihudumia zote.
Triple marriage.
Kama ulitembelea mtazamaji, kama ulitembelea katika ukurasa wa Instagram wa Dodoma FM, kama bado pia unaweza ukatembelea pale uone tulipofika sasa hivi.
Kama bado ukatembelee
Na ndio maana leo pia tuko hapa na msaidizi wa kisheria tukiuliza jambo kama hilo linaruhusiwa, kwa sababu katika hali isiyo ya kawaida, maana niliona hata comment zilizokuwa zinaendelea kule kwamba labda ana matatizo ya kiakili, labda sijui nini, kitamaduni hatuko hivyo.
maisha zenyewe.
Niliona comment zile ambazo zilikuwa zinaendelea kule. Sasa na wewe utuambie kwamba mwanamke ameamua kuolewa ndoa tatu, ya Kikristo, ya Kiislamu, ya serikali.
Ndio.
Hii inawezekanaje mtu mmoja kuwa ameolewa na wanaume watatu tofauti, lakini kwa ndoa tofauti, kwamba hii ni ya Kiislamu, hii ni ya Kikristo, hii ni ya serikali?
Sheria yetu ya Tanzania haijaruhusu taratibu huo, na pengine sitaki kumlisha maneno, labda angetuambia kwamba ana mahusiano na wanaume zaidi ya watatu na wote, na hiyo sio ndoa.
Kwa hiyo sio ndoa, ni mahusiano.
Na kama zimeshafungwa.
Lakini kama ni ndoa kabisa zimefungwa na vyeti vipo.
Hairuhusi kwa sababu unapokuwa unafunga ndoa sio kwamba tu mnapewa cheti, ila inabaki na kumbukumbu kwa msajili kwamba fulani na fulani wapo kwenye ndoa. Kwa maana yake hata ukienda, mfano wewe ulikuwa na ndoa ya kwanza ilikuwa ni ya Kikristo, wala haijatolewa talaka, haijavunjwa na mme yupo wala hajafa. Unakuja kuolewa ndoa ya kiserikali na mtu mwingine, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria nimesema, maana umefunga ndoa na wakati kuna ndoa nyingine ipo inaendelea kuwepo. Kwa hiyo hizo sio ndoa, zingine zote zinakuwa ni ndoa batili. Ile ndoa ya kwanza ndo ndoa halali.
Ndio ndoa.
Kwa maana yake kama ana hao wanaume watatu, yule wa kwanza ndo mwanaume halali, hao wengine na sidhani kama kuna msajili wa ndoa anaweza akafunga ndoa ya namna hiyo. Na anajua.
Labda ikitokea labda hajui.
Kama ni mtu anabadilisha, inatokea labda pengine huku majina ameyabadilisha, hajajulikana kama ni Zania.
Ndio.
Yaani sijaenda na majina ya Zania Miraji pale.
Kaenda na mwana Asha
Nimeenda na jina lingine, labda nimeenda na naitwa Karen, naitwa Ashura,
au naitwa Ashura.
Ndio.
nimebadilisha. Kwa hiyo mwisho wa siku nafungishwa ndoa nyingine kule. Hii inakaaje?
Kwenye masuala haya ya ndoa, na ndio maana Inategemea kama ni ndoa ya kidini, tunakuwa tuna taarifa zako tangu ukiwa mdogo, wewe ni nani na una wazazi, tunafahamu.
Mm.
Lakini pia tunafahamu kwa sasa huwezi ukadanganya kwa namna yoyote. Una kitambulisho cha taifa kina majina yako.
Mm.
Hata kama hauna kitambulisho, vyeti vyako vya kuzaliwa vipo. Tena kwenye ndoa za kidini wanafuatilia mpaka vyeti vya ubatizo, tunafahamu wewe jina lako unaitwa nani.
Kwa hiyo maana nyingine kuna mfumo ambao ni uniformity inahifadhi kabisa hivi vitu.
Uniform.
Kwamba atakapofunga pale anasema mbona kama ana ndoa tayari. Okay.
Na hata ukiamua kubadili jina kuna utaratibu wa kisheria wa kubadili majina. Huwa upo masuala ya kujaza deed poll na kadhalika kwa ajili ya kwenda kufanya mabadiliko ya jina, kwamba jina langu ni fulani fulani. Hata kama pengine umezaa mtoto na fulani, lakini mlishaachana, mtu anataka tena kusikia anaitwa pengine mtoto anaitwa si Mwajuma Rajabu, anataka mambo mengine makina Rajabu pengine ni yasahau na majina ya kina Mwajuma, unataka kwenda kubadilisha majina, kuna utaratibu wa kisheria ambao unaruhusiwa kwenda kubadili jina.
Mm. Mm.
Huwezi ukabadili kwa ajili ya kudanganya, na udanganyifu pia ni kosa la jinai pia, tulifahamu hili, kwa sababu unakuwa unaidanganya mamlaka ambayo imepewa utaratibu wa kusimamia jambo ili uweze kukengeuka kuanza kuikosea. Kwa hiyo Tanzania hakuna ndoa za aina hiyo, ndoa tatu kwa wakati mmoja hazipo. Hazipo.
Haya, vipi twende mtaani ama?
Twende mtaani.
Twende mtaani. Na sasa twende kwa wananzengo huko mtaani, kwani wao wenyewe wanasemaje? Kwamba sasa hebu tuchekeche akili tuleke mezani hapo mtaani kwamba ni rahisi au ni vigumu kiasi gani mwanamke kuwa na ndoa zaidi ya mbili au zaidi ya moja, yaani mwanamke akawa na wanaume labda watatu au wawili wa ndoa kabisa, au akaolewa mara tatu kabisa kama ambavyo mwanzoni kabisa tulianza. Kwani huko mtaani wao wenyewe nyie mnasemaje? Twende mtaani alafu tutarejea hapa tena kulichakachua hili hapa.
Kwa upande wangu, mwanamke kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja haipendezi. Kwanza kidini haipendezi, hata kwangu mimi binafsi siwezi.
Kimtazamo wa kawaida, yani ni kitu ambacho hakiwezekani katika jamii. Kwa sababu gani? Mwanamke yani hawezi akawamudu wote wanaume watano kwa wakati mmoja. Kwa sababu gani? Mwanaume yeye mwenyewe anaweza akazalisha, yani akawapa hata wanawake watano mimba kwa ndani ya mwezi mmoja, lakini mwanamke hawezi kubeba mimba ya watu watatu au wawili au zaidi ya mmoja. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Kwa majina naitwa Olivia Robert, ni mkazi wa Dodoma, natokea mtaa wa Swaswa Mnalani. Binafsi mimi siwezi, lakini hivyo vitu vipo kwa jamii ya sasa hivi. Manake tunaona wanawake wenzetu wengi wakihangaika huku na kule kutafuta sehemu yenye uafadhali, kwamba labda akiwa na Juma au akiwa na Huseni na fulani itamfaa, lakini wanachokifuata ni kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu unachokikuta kule, wani wanaume wanatofautiana, wana vitu vipande vipande. Huyu utakuta ni mlevi lakini anakukea. Pia utakikuta kwa Asia Nyasani sio mlevi lakini hakukei. Lakini kama unapata mwanaume wako anakukea, anakupa kila kitu, hata kama hakupi kila kitu, na wewe unatakiwa ujiongeze, mtoto wa kike ujishughulishe kwa ajili ya kubalance mahusiano yenu ili yasiende vibaya. Kwa hiyo kuhangaika kuwa na ndoa tatu sio kwamba ndio utakuwa umemaliza haja za future yako, hapana. Bali utakuwa unapotea na kujipatia magonjwa mbalimbali, kuiharibu familia yako ijayo, au kama una familia, familia yako unaifundisha nini? Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu, mtulie kwenye mahusiano yenu ya kudumu, myahendo vizuri, mfanye kazi kwa bidii, mpate kusaidiana, mbebeane matatizo, muelimishane, mpendane. Hilo ndo swala la msingi. Sina kingine cha zaidi isipokuwa baki njia kuu.
Haya, baki ndio.
Njia kuu. Baki njia kuu.
Alizungumzia utamaduni kwamba haiwezekani, ni ngumu sana kwa kiutamaduni wetu sisi hapa, na imani pia.
Mm. Imani.
Kuna vitu viwili vimeibuka, utamaduni na imani.
Mm.
Kwa hiyo kama mwanasheria alivyosema kwamba utamaduni, wakati sheria ya ndoa inakuja, waliangalia tamaduni na imani, isingeweza kupindua tamaduni ambazo zilikuwepo na imani ambayo ipo. Kwa hiyo hizi ndoa ambazo tunazungumza tunaziona leo ni sheria ambayo matunda yake ni imani na tamaduni.
Na utamaduni.
Kwa hiyo hawakengeuki hapo, ni mapacha hawa, sheria na tamaduni Na imani. Kila mtu kasema hapo haiwezekani Zania. Haya, wewe mpaka sasa hivi unasemaje?
Kupitia maoni ya watazamaji ambao wametuandikia kupitia nambari yetu ya simu hapa studio. Huyu anasema habari zenu. Anaitwa Salma Mwarabu kutoka Maili Mbili. Anasema kwa kweli mimi siwezi ndoa hizo, napenda niwe peke yangu, kushare siwezi, nipo tayari niachike kuliko ukewenza. Salma Mwarabu huyo. Ujumbe mwingine hapa ni kutoka kwake huyu anaitwa Agnesi au unaweza kumuita Mama Priva kutoka Chaduru, Dodoma. Anasema jamani, kuhusu ndoa za mitara yataka moyo, ila mimi kwangu siwezi kabisa. Niwatakie majukumu mema.
Tunashukuru.
Huyu anasema habari za asubuhi mjengoni. Kusema kweli ndoa za mitara zina athari nyingi sana. Kwanza kabisa ni mwanaume kushindwa kuhudumia familia zote, mwanaume kuelemewa na majukumu, na inapelekea wakati mwingine watoto kuishi maisha magumu sana kwa sababu tu ya tamaa za baba. Anaitwa Kulfai kutoka pande za Chang'ombe.
Kwenye athari ya Mkato, kuna tunapozungumzia ndoa za mitara na kama zimetambulika kisheria, kitamaduni na kiimani pia, kwa upande mwingine wa shilingi kuna athari zozote?
Ndio. Ndio. Ndio, athari zipo, na kuna zile athari za kawaida, lakini pia kuna athari za kisheria ambazo wasomi wengi wa sheria wameweza kupropose, kupendekeza sheria ya ndoa ibadilishwe kwa sababu hiyo. Tuanze na hizi za kawaida ambayo wametaja hapa, kulemewa na majukumu, lakini pengine kuna migogoro ambayo inaweza ikatokea, pengine mwanamke na huyu na huyu hawaelewani, lakini yeye mwanaume hata hajui kinachoendelea, pengine mpaka inatokea mambo mengine ambayo sio ya kawaida. Wengine wanaenda kuishi mpaka na imani za kishirikina kwenye familia zao, lakini pengine sometimes ni upweke, loneliness. Unakuta pengine mwanamke anawake watatu, pengine yeye anaamua kwenda kukaa sana kwa huyu mtu kila siku, alafu huyu anakuja mara moja tu, mara ngapi, inakuwa yeye mtu mwenyewe anakuwa anahisi kama
Siku nne kwa mke mdogo, siku nyingine moja moja kwa mke wengine.
ya au akamaliza hata siku nyingi tu ajaja, akasema bwana itakuwa ni wiki wiki tu, siku 7, hasa zote huyu mtu yuko peke yake kule, inakuwa ni changamoto. Lakini tukija kwenye changamoto za kisheria, tumezungumzia ishu ya talaka, na kuna siku nilisema kwamba talaka ikiwa inatolewa kuna amri ambazo zinatolewa na mahakama pia, na moja kati ya mambo hayo ni mgawanyo wa mali za wanandoa. Sasa kwenye masuala ya ndoa za mitala kuna changamoto kidogo kwenye mgawanyo wa mali za wanandoa. Mtu ambaye anakuja kupewa amri ya mgawanyo wa mali ni watu ambao wapo kwenye shauri la talaka. Maana yake ni mwanaume na mwanamke. Isipokuwa tu kama wanawake wote wameamua kuomba talaka dhidi ya mume wao huyo mmoja. Lakini unakuta kwenye wale wanawake watatu ni mmoja tu ambaye anataka kuomba talaka, alafu wale wawili hawajaomba.
Kuomba talaka.
Au wapo wawili alafu mmoja tu ameamua kwenda kuomba alafu yule mwingine hajaomba. Ishawahi kutokea kwenye shauri moja la Mariamu Mbaraka Saleh dhidi ya Abudi Saleh Abudi. Wakati mahakama inafanya maamuzi, hicho kitu kiliibuka. Shauri la ndoa la talaka linaendelea, alafu kuna amri ya mgawanyo wa mali, na yule ambaye alikuwa ameenda kufungua kesi alishapewa decree na mahakama ya rufaa kwamba anatakiwa apewe 40% ya mali ambazo zilichumwa yeye na mwanaume ambaye ndipo kwenye shauri la ndoa. Alafu kumbe issue ya kwamba kuna mwanamke mwingine haikuibuliwa mahakamani. Maana shauri iliendelea mahakama ikiwa inajua kuna mwanamke mmoja. Alafu kumbe kuna mwanamke mwingine amebaki kule. Na kwa bahati mbaya sana yule mwanamke mwingine asingeweza kuingilia lile shauri kwa sababu sio sehemu ya kesi hiyo. Asingeweza kuweza kuingilia lile shauri moja kwa moja kwa sababu yeye sio sehemu ya lile shauri. Kwa maana yake namna ya kulinda haki zake yeye kwenye zile mali, pengine ile 40% ya mali ambayo amepewa yule mwanamke inakuja kuchukua mpaka Haki yake huyu. Kwa hiyo ndio maana wasomi wakawa wanapendekeza sheria ya ndoa iweze kubadilishwa na kuweza kujumuisha kifungu kinachomruhusu mwanamke mwingine, co-wife yule ambaye yeye hajaenda kuomba talaka, jinsi ya kusecure haki zake, hata kama mashauri atakaenda kuathiri haki yake, naye aweze kujumuisha kwenye lile shauri ya talaka, au apewe nafasi ya kuwa joinder, aweze kujumuisha kwenye shauri. Kama ni mwanaume, yeye aweze kwenda kuomba na yeye kuwa sehemu ya third party, kama mtu hata kwenye shauri lingine, kwa ajili ya kulinda haki zake. Na au kama kuna mgawanyo wa mali umetolewa, aweze kuzuia, aweze kuomba ile stay of proceeding au stay of execution ya decree ambayo amepewa, na yeye aweze kuangalia haki yake iko vipi. Ilikuwa ni changamoto ya kisheria, ingawa kwa sasa hatuoni kama imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu hatujashuhudia sana maombi ya talaka kwa wanawake ambao ni wengi, alafu mmoja akaenda kuomba. Sio kwa visa vya vingi sana vimetokea, lakini ni changamoto ya kisheria ambayo tunaweza tukaisema kwamba ipo.
Okay.
Ndio.
Haya, sawa. Wakati tunahitimisha hapa mjadala wetu, ili sasa tuweze kuepukana na hizi athari zote zinazotokana na ndoa hizi za mitara, mwanaume azingatie nini anapotaka kusema kwamba yeye sasa anataka kujiingiza kwenye hizi ndoa za mitara?
Nafikiri katika sheria zinazoeleweka hapa Tanzania, hata mtu ambaye hajasoma sheria anaweza akasoma na akaelewa ni sheria ya ndoa. Haina Kiingereza kigumu, haina misamiati migumu, na maneno yote ni ya kila siku. Yaani hata wewe unaweza ukachukua sheria ile ukasoma ukajipa maarifa hata bila kuwa na mwanasheria pembeni. Nafikiri tutafute maarifa pia. Sheria ndio imeweka wazi kila kitu. Na kuna utaratibu mwingine kule kijijini hakuna ndoa. Yaani kuna mwanamke wa kwanza naye aliolewa vile vile, hawakufunga ndoa ambayo inakubalika kwa mjibu wa sheria. Ila tu ni kwamba aliamua kumchukua wakakaa wote kama wanandoa kwa miaka miwili imepita na zaidi, kwa tutatumia dhana ya ndoa kutetea haki za mwanandoa yule, lakini hamna. Alafu anaamua pia na kesha anajenga nyumba nyingine pembeni, analeta mwingine pale, hamna ndoa tena. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto, kwa sababu ikitokea kwenye masuala ya mgawanyo wa mali ni shida. Kwa hiyo maana wanaume ndiyo inawezekana ukawa unaruhusiwa kuwa na ndoa ya mke zaidi ya mmoja, lakini we mwenyewe angalia kuja kuepusha matatizo ya baadaye. Utaratibu ambao umeruhusiwa kwa mujibu wa sheria uwepo, funga ndoa. Na kwa sasa tunatoa tu ushauri, hata kama una mtoto wa kike, ukiona mwanao amefunga ndoa ni kwamba amejiwekea ulinzi wa baadaye. Ila kama hajafunga ndoa yote inaweza likatokea na pengine akatoka hana kitu kabisa, kwa sababu inawezekana mchango wake usije ukatambulika. Lakini kama mwanamke amefunga ndoa anajiwekea ulinzi. Tunashauri sana watu waweze kufunga ndoa na tunahamasisha watu wafunge ndoa.
Kwa hiyo wakati tunahamasisha watu wafunge ndoa.
Na hii ni kwa sababu tu ya kusecure wanawake wananyanyasika ambao hawana ndoa. Kwa hiyo mtu asikurupuke kuolewa tu, tunashauri sana wafunge ndoa. Anajiwekea ulinzi wa baadaye kuepuka matatizo ambayo anaweza akajitokeza na akajikuta hana ulinzi kabisa. Sheria hiyo haiwi upande wake, ni concubine, sio mwanamke, sio mwanandoa, sio mke. Yaani kaamua tu kuja na ataondoka, inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunashauri watu wafunge ndoa.
Hata kama napendana kiasi gani, fungeni ndoa.
Fungeni ndoa.
Haya,
Ndio.
Sawa, na sisi tunakubaliana hivyo.
tuhitimishe.
Kama mabalozi wa kujitolea tunakuambia pia hakikisha basi unafata zile taratibu kwa mujibu wa sheria. Lakini kwako wewe ambaye pia ni mwanamke na hutaki, umeambiwa soma sheria hiyo, pata uelewa wa kutosha, ili pia unapokwenda kusema kwamba mimi sitaki mume wangu aniletee mke mwenza, una sababu zako za msingi ambazo zinaweza kukupa ushindi. Mimi tayari na sababu zangu mbili za kuweza kunipa ushindi.
Mbili, kaa nazo hizo.
Nakwambia hii ni Shtuka. Asante sana, tukutana tena wiki ijayo. Endelea kutazama Dodoma TV kwa vipindi vingine mbalimbali, na kama kuna sehemu ilikupita ya Shtuka, tutembelee katika YouTube channel yetu Dodoma TV, utaweza kuendelea kutazama mambo mengine mazuri huko, amazing kabisa. Unaweza pia kuendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Dodoma_TV. Mimi naitwa Zania Miraji, nipate pia mitandaoni Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Zania Kweka. Tulikuwa na msaidizi wa kisheria hapa Gidius Kato. Asante sana.
Nashukuru sana.
Kwa wale ambao wamefanikisha shtuka ya wiki ya leo, asante sana Director George Juma kamera, lakini editor Mesha Studio na kule Texas. Asanteni sana, tunawatakia majukumu mema. Mimi naitwa Leonard Mwacha, kwenye Instagram unaweza unipata kama Shombo la Taifa. Tukutane tena wiki ijayo. Ukishtuka basi mshtue na mwingine.
Bye bye.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.